Jambo jambo kabisa. Karibu tena, karibu kwenye kuwa masomo yetu ya kujifunza kusoma na kuandika pamoja na shene yetu Swa ABC Swahili. Asante sana. Shene hii tunajua umekwisha kuielewa mzuri sana, na kama hujaielewa ni kusema labda ingali mara yako ya kwanza ukuwe na sisi, lakini ni shene ambayo inasaidia watu wengi sana mahali pote kudunia kujifunza kusoma na kuandika vizuri Kiswahili, sababu ilikuwa magumu kwa watu wengi wanajua lugha ya Kiswahili, lakini kwa kuwa juu ya matatizo fulani huenda hawakwenda kwenye shule, iliacha hawajue kusoma na kuandika Kiswahili, lakini kwa kweli ile matatizo yao shene hii imewasaidia sana kuweza kujua kusoma na kuandika. Karibu sana. Leo tuko kwenye kuwa somo ya mupya ambayo tuko tunafundisha kusoma na kuandika. Kwenye kuwa somo yetu ya mupya tunapenda kujifunza hii herufi. Unaijua hii herufi ni herufi le kutia pamoja na herufi we. Herufi le na herufi we ikichangiwa pamoja inaleta sauti gani? Ile ndio tuko tunapenda kujifunza. Le na we kama inachangiwa pamoja. Na wazo unajua kama le, hii ni herufi le unaijua sababu tulishaifundisha kwa video ingine, na hii ni herufi we umeijua, tumekwisha kuifundisha kwa video ingine. Kama hauijua ile herufi mbili, ni kusema tafuta mavideo zenye zimekwisha kupita na utaweza kujua hii herufi le na ile herufi we. Sasa ile herufi le na we ikichangiwa pamoja naleta sauti ya lwe. Lwe. Sikiliza mzuri, lwe ikichangiwa pamoja le na we inaleta sauti ya lwe. Sasa ikitiwa pamoja na a inakuya lwa. Lwa. Ikikuwa pamoja na e inakuya lwe. Lwe. Ikikuwa pamoja na i inakuya lui. Lui. Ikikuwa pamoja na o inakuya lwo. Lwo. Tukiitia pamoja na u inakuya lu. Lu. Usishangae inabadilika hapa nini? Hii ni le kubwa na le na we kubwa na u kubwa. Inakuya lu. Ni kusema lwa, lwe, lui, lwo, lu. Lwa, lwe, lui, lwo, lu. Nao ni lazima sana kujua hii herufi sababu inasaidia kabisa kujua kusoma mambo ingine fulani. Hapa ni le na we kutia pamoja na a inakuya lwa, le na we kutia pamoja na e inakuya lwe, le na we kutia pamoja na i inakuya lui, le na we kutia pamoja na o inakuya luo, le na we kutia pamoja na u inakuya lu. Lu. Kisha inakuwa tunaisoma lwa, lwe, lui, luo, lu. Lu. Sawa. Sasa tunaleta mfano hapa. Lwasa iko lwama. Hapa Lwasa ni sawa jina ya mutu. Lwasa iko lwama. Unaona pale, haungejua soma Lwasa, haungejua soma lwama bila kujua namna gani hii herufi le, we na a inachangwa. Lwama iko Lwasa iko lwama. Sawa. Sasa leo tupenda kuongezea pia bonus. Video ya leo tunaleta pia herufi nyingine mbili yenye tunapenda kukuonesha kama zinaleta sauti gani ikiwa zinachangiwa pamoja. Herufi me na herufi b. Herufi me na herufi b. Hii herufi pia unaijua, me na b ikichangiwa pamoja inaleta sauti gani? Inaleta sauti ya mbe. Mbe. Sasa unaona ile me na b inaweza andikiwa hivi, au me na b inaweza andikiwa pia hivi, au inaweza andikiwa hivi kwa herufi kubwa me na b. Unajua ile yote sababu tumekwisha kufundisha me na tumekwisha kufundisha b mavideo ambayo ilipita. Kama hukuiona au hujaiona, tafuta pia ile mavideo yenye kufundisha me na b. Sasa me na b kikuwa pamoja na a inakuya mba. Me na b kikuwa pamoja na e inakuya mbe. Na me na b kikuwa pamoja na i inakuya mbi. Na me na b kikuwa pamoja na o inakuya mbo. Na me na b kikuwa pamoja na u inakuya bu. Manake hapa ni ba, hapa ni be, mba, tafadhali, hapa ni mba, Na hapa ni mbe, mbe, na hapa ni mbi, mbi, na hapa ni mbo, na hapa ni mbu. Tunaona mba, mbe, mbi, mbo, mbu. Tunarudia mba, mbe, mbi, mbo, mbu. Tunarudia tena mba, mbe, mbi, mbo, mbu. Mba ni me kutia pamoja na b na pamoja na a. Mbe ni me na b na e. Mbi ni me na b na i. Mbo ni me na b na o. Na mbu ni me na b na u. Sasa tunaleta mfano. Sasa mfano ndio hii: mbuzi inapigwa fimbo juu ilikula mbegu kuja mbio. Suluhisho pale kuna kwa maneno ambayo tunajifunza ya mupya, unaona pale mbuzi, mbu, na tunajifunza pia tunaona pale fimbo, mbo iko pale. Tunaona pia mbegu, mbe iko pale, na tunaona pia mbio, mbi iko pale. Haungejua soma ile maneno kama ujue namna gani ya kuchanga herufi me na b na herufi za sauti kama inaleta sauti gani. Sasa kama haujue zingine maherufi hapa sawa, hii hauijue na hii hauijue na hii kama hauijue, ni kusema kuko mavideo yenye hauyaona wala hii tunakusi tafuta kuile mavideo, na kama uipate tatizo inaweza kuwa labda au ya jiaboneaka au mwenye na kutafutia kama nazikosa, ni kusema haya jiaboneaka. Ikiwa unajiabone video zote utakuwa unazipata kwenye kuwa chaîne yetu ya YouTube Swa ABC Swahili. Leo tunafundisha somo gani? Tunafundisha kuchanga le na we, na ile le na we tunaichange na kuya lwe. Ikikuwa na a tunarudia na kuya lwa, ikikuwa na e lwe, ikikuwa na i lui, ikikuwa na o luo, ikikuwa na u lu. Tulita mfano lwasa iko lwama. Tujifunza pia kuchanga herufi me na b inakuya mbe. Sasa ikikuwa na a inakuya mba, ikikuwa na e inakuya mbe, ikikuwa na i inakuya mbi, ikikuwa na o inakuya mbo, ikikuwa na u inakuya mbu. Tuleta mfano mbuzi inapigwa fimbo juu ilikula mbegu kuja mbio. Sawa, asante sana. Hii video tunakushauri uirudilie mara mingi juu uweze kuelewa zile maherufi ambayo tumejifunza namna ya kuzichanga. Uirudilie, uirudilie na ujikaze kupapie yako, uandike zile maherufi mpaka unajikaza kujua kuziandika na kujua kuanza kuzisoma bila hata kufata video. Kama unasahau tena, unarudilia video, unarudilia video mpaka uweze kuelewa herufi lwe na herufi mbe. Asante sana. Tunakushukuru kwa kuweza kujiabone kwenye kuwa isite, kwa kuwa kunasaidia sana tuweze kusaidia watu wa mingi kujifunza kusoma na kuandika. Ikiwa najua mwingine mwenye anajua kusoma na kuandika, usimwachilie, naye msaidie kumsaidia kujua isite na kupata hizi mavideo. Asante sana. Swa AB Swahili inakuaga. Pumziko njema, tukutane tena kwenye kuwa video ingine siku ijayo.